Hapo mbele mwenzangu, wacha nikwambie kwamba endelea kujisubscribe kwenye channel yetu, usahau pia kulike video zetu, itakuwa inapendeza sana. Nitoe shukrani sana za pongezi za dhati kueneza subscribe 1000 kwenye channel yetu ya YouTube. Hata hivyo tunapatikana kwenye Facebook, unaweza katika Umbea Kwetu TV utatupata. Endelea kuungana nasi ili uweze kupata taarifa zetu nyingi sana za wasanii na baadhi ya watu na watu ambao wanataka kutangaza biashara vyao, hizo tutakuwa tunazipatisha hapa kwenye channel yetu ya Umbea Kwetu TV, hata hivyo kwenye page Facebook yetu ya Umbea Kwetu TV. Mimi ni Tembea numero 1 wa Tanganyika. Nimepewa story hapa, kuna msanii kama unavyojua. Kwa hiyo naingia hapa ndani niweze kumsaka ili niweze kujua ni nani aliyopo hapa, niweze kupiga naye story mbili tatu, Mbea mwenzangu. Sawa, kama unavyojua kwenye kamera nikwambia kule ni DJ Flip ambaye yuko naye, tunapiga naye, tunaenda tunapiga naye story. Bana, tunaenda hivi ili mradi uweze kuona ni nani ambaye nitamsaka humu ndani na alafu tukapiga naye story mbili tatu. Unajua tena wambea. Yep, kama nilivyokuambia mbea mwenzangu hapa naingia niweze kupiga story na msanii ambaye niliambiwa yuko hapa ndani, lakini pia nikiangalia da ni Philomane bana. Vipi Philomane?
Poa bro.
Mambo sawa kabisa. Namuona mwanadada hapa mrembo, sijui ndo shemeji au vipi?
Navumilia. Ah, shemeji yako mpya.
Shemeji huyo.
Ndio.
Poa sana bana. Hapa kuna kiti, wacha nipige kwanza story hapa. Naona vitu vya njano njano hapa, kama na mimi inawezekana nikatumia au mambo vipi bana?
Vipi, kabla ya yote unaweza ukakunywa pombe, utavuta bangi ama tukuletee soda?
Kwa hiyo unavuta bangi.
Ah, unachokitaka ndo utapewa hapa, kwa sababu mimi nakunywa soda na ndo maana nimepewa. Utakachokilomba basi utakuja.
Poa sana, lakini hatujaenda mbali huko. Naona una mabrother hapa, una mashemeji.
Mbele ya yote batupe kinywaji bro.
Ya, bana, chunga ni bana, naona kama ndo mhudumu ule bana.
Ah, ono.
Bana, niletee kitu kimoja huko basi niweze kuenjoy hapa, lakini si unajua soda soda ile ndio itakuwa inapendeza sana. Bana, mambo vipi bana?
Tunavumilia bro.
Bana, kadiri soda inavyokuja, kwanza na mabrother. Brother, mimi naitwa Delo Kalubula Muntu ni Bantu Mumbea numero 1 wa Tanganyika. Sijui unaitwa nani?
Ya, kwa majina wananiita MJ Lebon. Ya, ndio jina langu kabisa.
Okay, bana, niletee soda yangu bana niweze kuibugia hapa bana. Unajua hata ukinifungulia itakuwa vyema zaidi. Poa sana. Sasa umeniletea chekundu bana, cha njano wakati mimi napendaga sana puff.
Wewe tunafanana. Wewe tunafanana hapa bro.
Au umeniandalia toka awali, ulijua kwamba nakuja hapa au vipi? Lakini hapa kuna mwanadada pia. Dada, jina lako nani msamani?
Jina langu naitwa Adela,
Adela. Wewe ni mwanamuziki au ni girlfriend wa mwanamuziki?
ni boyfriend wake.
Wewe ni boyfriend, wewe ni girl bana. Okay, poa sana. Bana, umewasikia hapa, nimemwona brother hapa, lakini pia nimemwona sister pale ambaye ni shemeji yako bana. Unajua tena Philomane bana sio mzee wa kuchezesha. Huyu ni mzee wa mitulinga bana. Poa. Bana Philomane.
Bro.
Bana vipi?
Poa bro.
Niambie bana, za siku zinasemaje?
Tunavumilia bro.
Lakini subiri kwanza nipime bana, usije ukani napima kwanza mwenyewe hapa, afu tunakunywa, tunapiga story mbili tatu ili mradi ya wambea msisikie wivu. Hii ni soda soda hii. Thanks. Bana Philomane, bila kusita tunapiga story ya dakika tu chache sana, maana nakuona upo weekend na shemeji na brother. Sijui hivi mtu akiuliza nini mnachokiongea hapa, unaweza kaeleza nini kwa mfano?
Naweza nikaeleza kitu ambacho tunachokizungumzia hapa, kwa sababu sio vitu vibaya. Tunazungumzia kuhusu maisha yetu, ni tofauti na hiki ambacho unanikuta kule, kwa sababu naona kama ni unanibriske.
Na kubriske.
Yeah.
Poa sana. Tukiachana na hiyo, bana Philomane, tuzungumzie game. Maana mimi ni mtu ambaye naongea kuhusu mambo ya muziki na harakati zingine za kimuziki. Philomane, umeonekana kidogo kuyumba sana kwenye muziki, wakati hapo nyuma tumekuzoea sana katika ngoma zako kadhaa ambazo ulizoea kuachia na ukatrendi sana, lakini pia unaonekana kulala. Hii ni nini haswa?
Naweza nikasema nalala kwenu, ila nafurahisha mashabiki wangu. Unaweza ukasema mimi nayumba kwenu na sijayumba kwa mafani, kwa sababu mimi mtere bro, nayumba kimuziki stoshi sifanyi, ila mashabiki ndio nawapatia raha burudani kila leo na banajienjoy. Ni tofauti na hao wasanii ambao unataka kuniambia kama wao wanasikilika kila siku. Wanasikilika kwenu na kumbafana bana hako.
Hivi mfano mtu akiuliza Philomane yuko kwenye hatua gani ya kimuziki, wewe unaweza kujibu nini kwa mfano?
Naweza nikajibu kwa sababu nafanya vizuri na nyimbo zangu inatoka, mavideo zangu naziona YouTube, haiyafaa hata miezi 4 5 bongo. Naweza nikalanda na hivi kesho kesho yake utaona video ya mpya inatoka. Muhiyo hiyo kimya yangu bro. Wewe utulie, mwambizane, mwelewa kwa naona wewe mbea.
Unashindwa hata kuniambia unatumika sehemu gani nini sijui nini.
Sasa usidensi kabla ya muziki.
Nikwambia tu Mbeya Mbeya, na ndo mara ya kwanza.
Usidensi kabla ya muziki, tunafika huko.
Kwa sababu inakuwa kama surprise, unanipa surprise kwa sababu mimi ninavyokujua wewe sikufikiria kama siku moja nitakuona au unaweza kunikuta kimaskani kama hivi ninavyokunywa na burudika zangu na demu wangu, afu wewe unipatia mambo ambayo
Tunatakiwa kwanza tujue. Yes. Yes. Maeneo kama haya. Si unajua si wa Mbeya tena. Eh bana, sawa, poa sana. Tukiachana hivi Filoman, zamani tulizoea kwa mwenyewe solo, lakini kwa sasa zamani hapo awali tukasikia upo Wajanja Classic. Eh bana, nakueje story ya wewe na Wajanja kwa mfano?
kuhusu nini.
Sababu ukimya unazidi upande wa Wajanja, tukienda kwenye mitandao ya kijamii watu wanakuwa wanauliza Wajanja ipo au vipi au nini. Sasa wewe ndio msanii wa Wajanja navyojua mimi. Waambie wanataka wajue. Eh bana, Filoman vipi wewe na Wajanja?
Kwa hiyo unaweza niambia siku ya mwisho mimi kupost wimbo wangu wa mpya au video yangu ya mpya haiyafaa hata miezi 5, ikiwa mingi basi miezi 4. Kwa hiyo mama unaniuliza hivyo bro.
Lakini wakati tunajua Wajanja sisi tunajua Wajanja. Wajanja ndio nyimbo unaziachia, lakini tunavyojua Wajanja na tunavyoona mwendo wako unavyoenda ni tofauti na uzito wa jina. Ndio waambia wanauliza hivi kweli Wajanja ipo na Filoman kweli yupo ndani ya Wajanja?
Kwa sababu wenyewe wanaona au ni wambea. Ukiuliza mafano watakwambia kama Wajanja ipo au ni wambea. Yaani wao wanataka kuchambua wajue ni we nini kinakuleta kiufupi.
Mimi nataka nijue, sio kwamba kilichonileta, sababu mimi sikuwa najua kwamba nitakukuta hapa.
Yeah.
Ila ni
Mimi mwenyewe sikutarajia kama unaweza kanikuta maeneo kama. Ungeniambia basi nakuandalia mazingira mzuri, ungekula hata nyama, kuku wa kuchoma angekuwa hapa.
poa sana. Na waambia sisi ni popote, waambia ni popote.
Yeah.
Waambia sisi tunafika popote. Sasa tunapiga story, tunataka tu tujue. Maana naona shemeji tayari kashaanza kununa kwa kuwa tunachukua muda mrefu tuko na wewe. Eh bana.
Kwa sababu yeye mwenyewe anajua kama ni iko kama surprise, siamtambulisha mbele ya watu ni nani wangu. Unaona kama ananivuruga kidogo sijui.
Sasa eh bana, sisi tunataka kujua Filoman ana uongozi katika Wajanja Classic au vipi?
Yeah. Na uongozi.
Una uongozi kama nani na nani kwa mfano?
Kuna president ni Kawaya Bushiri, manager Jacques Kipoka, Serge Lenx, afu wengine kama watajipanga basi ni wao.
Eh bana, nyimbo zako zipo bado kwenye account ambayo imesemekana kubadilishwa ya Double K, ilikuwa ya Wajanja. Nyimbo zako zinaonekana kwenye account ya Double K. Hii inakueje?
Mimi naweza ngasema huo ni wizi ambao ulitokea kwa sababu mkishakuwa fasi mwafu unaona mwenzenu anamigeuka, yaani huyo ni mwizi tuseme. Basi siwezi nikasema kitu
Sasa wewe hilo swala hujalifikiria
kuhusu nini,
kulizungumzia nyimbo zako kutoka kwenye account ile.
kwa sababu siwezi nikazungumzia kwa sababu sina njala.
Kwa nataka kusema yeye ana njaa, ndio maana bado.
Hiyo wewe ndio unasema, mimi nimesema mimi bro.
Sasa wewe unasema huna njaa.
Mimi sina njaa bro.
Kwa hiyo nani ana njaa sasa kwa mfano?
Sijui wewe mwenyewe ndio utajua sasa kama ni yeye kama sio yeye basi binamu.
Sasa okay, wafans wako wanadai zile nyimbo wazione kwenye account ya, wakiandika Filoman au Wajanja Classic hawazioni zile ngoma.
Wao hawezi wakaniambia hivyo kwa sababu wanajua kama Filoman ni mkali. Mimi ni mwandishi mzuri, natunga mambo mzuri, nafurahisha mafans zangu. Kwa nini wakumbuke vya zamani? Vyo tumeshawaachia wenye njaa wale basi.
Wenye njaa wale. Poa sana. Eh bana, sasa hivi kunaonekana kama vile vita, sio vita lakini kunaonekana kama vile utata fulani unajitokeza kwenye game.
Kuhusu nini?
Watu kuzungumzia kwamba Wajanja Classic haipo, hipo, ipo, ipo nini. Kwa watu wanaoongea hivyo na wewe unawahakikishia kwamba upo ndani ya Wajanja, unaweza ukawa na nini la kuongea?
Au sijui ni mwachie demu wangu aongee sijui.
Mimi shemeji anatulia hapo anatusikiliza tu.
Ya poa basi, haina mambo. Oya. Mjue leo kesho, kesho yake mjue kama Wajanja ipo. Wajanja iko kumikono ya Kawaya Bushiri, iko kumikono ya Serge Lenx, Jacques Kipoka. Hivyo tu gisi mnajuaka basi Wajanja ipo. Asimdanganye mtu bro. Asimdanganye mtu, Wajanja ipo. Na ni utaratibu tu fulani ambao wanarekebisha, basi mambo ikija mtafurahi.
Lakini unajua uzito wa Wajanja hapo nyuma na kwa sasa umeyumba. Unaweza kukubali hilo?
Ni kawaida, naweza nikasema kiuchumi tumeyumba kiuchumi, lakini kikazi tupo.
Mumeyumba kiuchumi lakini kikazi upo.
Ipo.
Okay, poa sana.
Saidia hapa kufukuza inzi.
Basi mimi ni mtu nafikiria sana afya. Bana, poa sana. Sasa tukimalizia na hili. Bana, ngoma nyingi sana umeziachia, umededicate viongozi wa serikali wengi sana umewambia. Bana, mafanikio yalikuwa vipi? Wakati umemwambia Samba Kayabala, unakuja unaimbia, yani watu wa serikali umewatachi sana. Inakueje?
Unajua wimbo wa Samba Kayabala huo ni wimbo ambao mimi nimeuimba kutoka ndani ya roho yangu, kwa sababu ni mtu mimi nimkubali. Na naweza nikasema nilikosea kwa sababu sikutenda gisi inavyostahili. Niliimba mimi kama mimi kwa imani yangu na sikutendea kazi wimbo wangu ili ufike sehemu husika na mtu fulani niliyemwimbia asikie, kwa sababu nilikuwa chini ya uongozi. Siwezi nikajutia kwa chochote kilichonipata, basi namwombea tu Mungu popote pale alipo, pasipo siku.
Hivi nini umejutia sana kwa uongozi ulionao?
Nachokijutia ni kupewa mkataba mrefu wa kutoa nyimbo, kwa sababu nimebadilishiwa, ni tofauti na mwanzo. Kwa kuwa uchumi ulishuka, nimebadilishiwa. Yani ni kama kwa mfano mwanzo nilikuwa nafanyaka kwa mwaka nyimbo 3, hapa nina wimbo mmoja tu kwa mwaka.
Kwa mfano kwa mwaka ni uongozi ndio umebadili hivyo.
Ya, eza mtu fulani akija, kaka nataka ni kumeneji ufanye kazi, afu hapo unanipatia hata mimbo 2 3, lakini kwa sasa kwa uongozi wangu wamenipatia mwimbo mmoja tu kwa mwaka na video yayo.
Yaani audio moja video moja.
Ndio
Ni uongozi wa Wajanja Classic kiuchumi.
kiuchumi, kwa sababu kiuchumi tumeyumba, basi siwezi nikawalaumu, ni watu.
Wajanja Classic tulikuwa tunazoea kuiona kwenye mashow mbalimbali, lakini siku hizi hatuwaoni. Hii ni nini tatizo?
Hiyo sio tatizo, kwa sababu si wenyewe tunajipanga, kwa sababu tuna mashow yetu ambayo tunayandaa, na ndio maana tunakata mkataba na watu tofauti, kwa sababu watu wenyewe ndio wao wanakushirikisha kwenye concert yake bro. Unarudi usipopata pesa pale kwenye stage bro, unarudi na miguu. Huwezi ukamuona hata mwenyewe alikuita, huwezi ukamuona hata mwenyewe alikuwa hapo wakati wako nakuita.
Poa sana. Ebana Philomen, nisikuchukue muda mwingi sana. Ebana, nikimalizia na hili swala.
Yeah.
Nimekuona nikikuangalia vizuri tattoo zinakuwa nyingi. Sijakuzoea hivi. Hii inakueje?
Hii ni moja kati ya mawazo ya maisha yangu. Nimetia kama hapa unavyoona.
Yes.
Hii ni Fami Fire kama unavyoona.
Yaani moto.
Fami Fire, yani mimi ni moto. Wananijua kama first and the last fire.
Fire.
Naweza nikakutambulisha hata sehemu fulani hapa. Hii ni music is my life. Wewe mwenyewe unajua ni kazi yangu pia.
Yes.
Na mimi naishi kama spider bro.
Lakini hali hii hatuja kuzoea.
Spider-Man.
Kwa nini umeamua hivi?
Naweza hata naweza nikaacha basi hapa kwa sababu nisije na mgongoni popote pale bro.
Yaani na mgongoni zipo, kifuani. Sasa hali hiyo hatuja kuzoea. Nini kimekupush ufanye hivyo?
Kimenipushi ni kufatana na mawazo imekuwa kichwani mengi. Eza naweza nikafa kesho, kesho yake nitakosa hata kile ambacho nitakacho jutia mbele ya Mungu.
Kwa hiyo wewe unafikiria kujutia mbele ya Mungu.
Na nafikiria kujutia kwa sababu sijafanya mazuri, sijafanya mema kwa watu. Hiyo itanipa mimi nijutie.
Nyele pia tumeona umebadili, umetoa kwenye rangi nyeusi ukaweka.
Hiyo ni muonekano tu bro, nimechange muonekano tofauti na mwanzo. Nataka wajiulize ke Filo ni mtu gani na hafananishwi na mtu. Yani hivyo.
Bana, kwenye neno lako la mwisho ukiwaambia wambea na ukiangalia kamera, mimi ningependelea ungetoa miwani waweze kuona kweli na Philomen hapa, itapendeza sana. Afu nawaambia neno lako la mwisho.
Yeah. Nawaambia kama niko na video ambayo niko naitumika na rais wa mapenzi. Eza leo, kesho, kesho yake video inaweza ikatoka. Basi muwe tu mkao wa kura. Filoman niko mkazi, najitahidi kufanya juu nifurahishe bafane yangu. Tuko pamoja. Munisamee kwa ukimya wangu na upole wangu. Mungu atasaidia, kila kitu kitaenda gisi tulipanga.
Asante sana wambea, kama mnavyoniona nilikuwa na harakati zangu, lakini mimi bana ataifunga kamera kule, lakini tutabaki hapa tunakula mbili tatu story bana, tunaona tena bana. Kabla ya yote sijakuaga bana, nawaaga dada zangu bana, shemeji bana, bye bye bana.
Yeah.
Bana brother pamoja bana, mbea mwenzangu nilikuwa na Philomen. Basi wacha nikwambie kwanza, endelea kujisubscribe kwenye channel yetu, na hata hivyo nitoe shukrani sana kwa like zenu mnazotupatia, hata hivyo na subscribe laki niseme 1000 ambazo tumezipata kwa muda wa miaka miwili. Hilo ni shukrani sana. Tunapatikana pia kwenye Facebook, unaweza kaandika Umbea Kwetu TV, utatupata bila shaka. Mimi ni Tedelo Kalubula, Muntu ni Bantu, niko nawe, endelea kuwa pamoja na sisi. Basi usisahau kushare video zetu ili kama unapendeza. Wacha nikwambie alamsiki.